Lori. Kwa mara nyingi utakuta na sababu kama hizo alizosema hapo, kwa sababu ya jinsi wanavyokaa mgongo muda mrefu hivi. Sasa mwili wa binadamu una tabia ya kuadapt vile unavyoishi wewe na wenyewe unakuwa hivyo. Sasa unapoishi vibaya, maana yake utakuta hata mgongo wake kidogo hakai vizuri, analalamika mgongo unauma muda mwingi, kwa sababu ya jinsi anavyokuwa anakaa na kazi zake anavyokuwa anavyofanya sio sahihi.
Turudi kidogo kwenye physiotherapy, mnasaidiaje wa jamii kwenye kupunguza vifo lakini pia ulemavu ambao unatokana na hiki kiharusi ama stroke?
Ya, si kwa sababu si tunasaidia kwa nafasi kubwa, lakini ndo bado watu hawajajua si tunahusika na nini zaidi. Lakini nafasi ya jamii tunasaidia kwa kazi yetu sisi ni nafasi kubwa sana, maana si tunafanya kazi kama ya mgongo kawaida inatakiwa ende kufanyiwa surgery, lakini pia hii surgery ya mgongo ni very risky, yani ni hatari. Maana tunaposema mgongo maana yake uko pale, kwa sababu tunasema kitaalamu zile diski maana yake ndio zinalinda ile spinal cord, ambayo spinal cord ni moja kwa moja imeungana na nini na kichwa kule kwenye brain. Kwa hiyo mtu anafanya surgery kama zile, maana yake inakuwa ni totally ni risk, yani ni hatari. Ukikosea kidogo, mtu moja kwa moja ana paralyze, anapoteza ufanyaji kazi wake. Sasa sie tuna avoid vitu kama vile, tunatumia vifaa external pamoja na mazoezi na mtu anakaa sawa. Kubwa tu jamii iamini kama vitu hivyo vinatibika na wajue physio anafanya nini, basi physio anaweza kufanya na avoid vitu kama hivyo.
Yaani hapo kusisitiza hapo bila ya kunywa dawa.
Ehe, bila kuzoea.
Wakati unazungumzia kuhusiana na mtu ambaye amepata stroke, tusimfanye chochote, tumkimbize hospitali. Labda mbali na kumfanya chochote, tunafahamu kwamba wakati mwingine kila tatizo lina huduma yake ya kwanza. Imetokea mtu labda tumeona ana dalili za stroke, tusimkande, tusimchue, labda kumfanya vitu vingine, tunapaswa kufanya nini kama huduma ya kwanza kwake kabla ya kufika huo muda wa kumpeleka hospitali? Na pengine wakati anakutana na hiyo changamoto ni siku ya Jumamosi ama Jumapili, mtaalamu wa physiotherapy ni shida kwa siku hiyo, tunatakiwa kufanya nini kwa
Stroke inakuwa kidogo changamoto, ndio maana tunahimiza sana mtu apeleke hospitali mapema, lakini kile ambacho utafanya, sababu anakuwa moja kwa moja hajielewi, kadondoka, ni care tu ya kumweka vizuri, kuhakikisha kwamba anapumua vizuri, amekaa katika mkao mzuri ambao sio kamsababisha impairment nyingine yoyote, na kuwa naye makini kumwangalia, maana kidogo akili yake inaweza isiwe sawa, maana yeye hakuelewi wala wewe ni vigumu kumuelewa, lakini kwa wewe kumfanyia chochote hapana. Ndio maana tunahimiza usimpe chochote wala usimfanyie chochote kwa wakati ule, kwa sababu ukisema umpe unaweza ukasababisha vitu vingine, maana control ya mwili mzima imeshapata matatizo wakati huo. Kwa hiyo unaweza kumpa hii ikafanya kivingine.
Mmeweza pengine labda kuwafikia wananchi mbalimbali vijijini, pengine mijini, katika hospitali zetu za wilaya, pengine humu, katika kuhakikisha labda tunatoa usaidizi pengine wa tatizo kama hili, hasa katika tiba hii ya viungo.
Ndio plani zetu kama jumuiya hii ya wanafunzi, lakini kila kitu ndio tupo kwenye hizo plan, lakini lazima tuwe na fund kidogo, kwa sababu kwenda sehemu kama hizo tuna plani sana kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi tunaishia humu mjini mjini kwanza.
hapa mjini? Mnapatikana wapi? Mtu akipata changamoto afike wapi kuwapata?
Asi kwa sasa hivi kama association ukitaka kutupata kiujumla tunapatikana chuoni pale pale Mbweni Suza. Ehe, bado hatuja specific tuko wapi, hapana.
Okay. Sawa.
Lakini pia tuna plani ya kuorganize vizuri kwa watu ambao wana matatizo kama hayo, watakuwa wanatupata kwa wiki kama mara mbili, ambao tutakuwa chuoni pale pale chuoni kwetu, lakini bado ndio tupo tunaliweka sawa hilo, ikiwa fresh, maana yake tutawakaribisha watu wenye matatizo kama haya.
Ale, watazamaji wana maswali yao mawili matatu, naomba tuwasaidie lakini tutazame zaidi kwa hiki ambacho tulikuwa tunakizungumza. Ikiwa una uwezo wa kujibu liko kwako, unaweza ukajibu, kama si tunaweza tukawapa utaratibu zaidi. Kuna mtazamaji anasema, naomba kumuuliza Allen, anasema kuvuma kwa masikio hii inasababishwa na nini? Kama unafahamu hilo, unaomba umsaidie kuvuma kwa masikio.
Si kama kile.
Masikio yanavuma. Haya, tuje kwenye mtazamaji kwenye tatizo la pingili za mgongo. Anasema kwa kutumia hiyo tiba ya viungo unapona moja kwa moja ama inapunguza maumivu tu?
Kwa tiba ya viungo unapona moja kwa moja. Moja kwa moja sasa.
Moja kwa moja unapona.
Lakini cha msingi baada ya mtu kumtibia hivyo lazima umpe elimu ili asiweze yani lile laza lisiweze kujirudia tena.
Okay.
Maana mara nyingi viungo ni watu tu jinsi wanavyoishi.
Okay. Mwingine anasema hongera sana Allen kwa jitihada ambayo umeichukua wewe na wanafunzi wengine wenzio. Lakini mwingine Saidi Fella alikuwa anataka mawasiliano zaidi, nadhani kuna maswala anataka kukuuliza, unaweza kutajia. Haya, jamani, si daktari. Oh, haya, kuhusiana kama stroke wanapata zaidi watu wenye umri mkubwa, ni kweli? Nadhani hili ulikuwa upo pamoja nayo. Mohamed Musa anasema kwa nini kulikuwa na huduma za awali zilikuwa hapo zamani na sasa hakuwezekani kuwa na huduma hiyo? Hapo sijui kwa sababu watu hawajapita darasani kulikuwa. Haya,
Ilikawa inajulikana fizo imekuja miaka hii tu za mwishoni mwishoni.
sawa. Ale ni mwaka wa pili kutoka chuo cha SUZA. Tutazame, nadhani mmeshakwenda field katika hizo hospitali za tofauti tofauti. Vifaa vipo vya kutosha kukabiliana na hali hii kwenye tiba hii ya viungo kwenye hospitali zetu
Kwa kweli kama maana mostly niseme Mnazi, maana ndio hospitali ambayo tunaenda zaidi.
sana?
Mwezi mmoja.
Lakini
Kataja kwa ufupi ya misuru Gen Z, so mwana kama nazi. Sawa.
Mnazi Mmoja.
Okay.
Yeah, vifaa vipo lakini tunaweza kusema kama yani havitoshelezi. Alafu pia hata kama vipo lakini tunasema ni vya muda kidogo.
Oh.
So kuna vifaa ambavyo sasa hivi sababu kila dunia inavyoenda watu wana develop kifaa ambacho ni better zaidi kuliko cha miaka iliyoisha. So si kwa vifaa vyetu ni vya zamani sana. So nikipata vifaa ambavyo ni vya sasa hivi huenda haya matibabu yakawa effective zaidi.
Sawa. Ale ni wewe jinsi yako ya kiume, lakini tutazame historia, vuta taswira ya chuoni mlipo na katika hii fani yenu ya tiba ya viungo, jinsia gani ambayo ina mwamko zaidi kusomea hii tiba ya viungo, ni kike ama kiume?
Si kwa sasa hivi ni kama wanawake zaidi ndio
Wanawake.
wanawake ndio siwezi kusema kwa mtazamo wangu, nasema kwa sababu ya idadi jinsi tulivyo. Sababu idadi ndio inaweza ikadetermine hilo swali lako. So sisi tunaweza kusema kama ni wanawake kwa sasa hivi, maana wanawake ndio wengi.
Okay. Haya, tumalizie kuja na mikakati yenu sasa kama SUZA kwenye hii tiba ya viungo ikoje?
Sisi mikakati yetu ndo kama hivi tunakuja kuwajuza watu ti mgongo, stroke, watoto wamezaliwa na matatizo haya ya ukuaji na matatizo mengine mengine. Kama kuna watu ambao wanahusika nayo kama madaktari wengine na yanatibika pasina shida yoyote. Kwa watu wajue hivyo, na wala wanapokutana na physio wasiwe na shaka yoyote.
Haya, Saidi
Unajua matibabu ya physio yanafanyika kama mtu anakuwa kama anadharau, akiwekewa hiki, akifungiwa fanya hivi, anaona kama kweli atafanya hivi, kwa sababu huko nyuma kashateseka sana, kashangaa, kwa akiona physio kama anaona kama daktari ambaye anacheza.
mchezo.
Lakini physio ndo anajua, maana ndo kausoma mwili, anajua hapa anachokifanya ni hiki na anafanya nini.
Haya, tunampa nafasi Saidi Fella, alitaka kutaka nambari ya simu, labda kuna maswali mengine anataka kukuuliza nje ya kipindi. Naomba kama kuna nambari hiyo unaweza kuwatajia.
Namba simu ni 0787 42 47 78 8.
7 7 8. Hii inakwenda na WhatsApp.
Yeah.
Okay. Haya. Nini maoni yako sasa kwa vijana wa Tanzania kupitia vyuo vikuu na vyuo vingine ambavyo vinasomesha masuala haya ya afya, lakini hasa kwenye tiba ya viungo, unawaambia nini vijana?
Mimi ninachotaka kuambia kwamba physiotherapy ni kozi ambayo inamhusu kila mtu na sio lazima mtu awe na maradhi au ana matatizo. Physio maana yake ni hata body fitness, mwili wako kuwa strong, kuwa imara. Na physio ina prevent maradhi mengi ambayo yanawasumbua watu kama pressure na mambo ya kisukari, kwa sababu ya mazoezi maalum ambayo sisi tunayatumia. Kwa mpaka hapo tu sio lazima uwe na matatizo. Physio inasaidia kupunguza mafuta ambayo yako excess kwenye mwili kwa mazoezi maalum. Maumivu ya mgongo hayo. Physio pia inakupa education namna gani ukae, namna gani ufanye kazi zako kuweza kujilinda na maradhi kama ya mgongo na maradhi mengine ya magoti na vitu vingine. So physio ina umuhimu mkubwa katika jamii.
Ushauri basi na sisi age go
Go fanya.
tujikinge na hizo stroke na vitu vingine, sisi umri umeenda tena.
Yeah, stroke kama nilivyosema, mambo ya vitu vya kukaanga sio kama tunakataza watu kula, lakini maintain kidogo, yani uwe na balance, labda unakula hivi lakini kwa wiki mara moja mara mbili, lakini kuna vyakula ambavyo vinasaidia zaidi ambavyo ndo watu wanavibeza.
Tushauri.
Kwa hiyo ni bora kubadilisha, yani kwa sababu stroke ni mostly just mtu anavyoishi.
Okay.
Sigara najua wanawake kuvuta ni nadra sana, lakini mambo ya visukari kama hawa na pressure ku prevent ni mazoezi.
Mfumo wa maisha. Kwa hiyo.
Kwa hiyo una nafasi ya kufanya mazoezi ili uweze kuzuia matatizo kama haya. Ndio maana nimesema physio sio lazima mgonjwa tu, hata mtu ambaye yuko fit cut, ili uweze kujiprevent na hizo riski.
Okay.
Mazoezi ni muhimu, maana pressure na kisukari ndio factor kubwa zinazopelekea stroke.
Haya, Alim, tukushukuru sana, karibu sana kwa kuja kutuelimisha sisi, lakini pia na wale ambao wanatutazama kuhusiana na physiotherapy, lakini pia wale ambao hawafahamu tunatakiwa tuishi vipi katika maisha yetu. Ulisema neno hapa, maisha ambayo unaishi na mwili ndio unakwenda hiyo. Ukiamua kuwa unapenda kukaa na mwili unakaa, ukiamua unapenda kufanya haraka haraka hivi. Tunakushukuru sana kwa kutupa elimu hiyo, lakini usiache kuwapa elimu nyingine ili kujifunza, lakini pia kujikinga na maradhi mbalimbali. Karibu tena ZBC kwa
Labda pia niwakaribishe watu kwa